Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni Julai 24 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo. Tuzamie magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Niuweza TV, usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, baa la corona, hali ni mbaya, waziri akiri maambukizi juu kisa ulegevu, KCMC yazidiwa chanjo kitaifa rasmi leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Lissu atoa msimamo tuhuma kina Mbowe. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Machinga naye adai kuporwa shilingi 35,000 na Sabaya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Nipashe. Zitto na Mbatia wataka kuteta na serikali kisa Mbowe. Spika atetea tozo miamala ya simu kwa hoja. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tuzamia upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele, kifo cha wanawake Mghwira cha waibua wanawake 2015. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. PM awavalia njuga tatizo la maji vijijini. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Undani wa mhandisi mwanamke aliyemzalisha mjamzito melini. Utaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Babra atambia kikosi Simba, ni kuelekea Kariakoo Derby ambayo inachezwa Julai 25. Dr. Gwajima awaonya marasi janga la corona, awataka kusimamia miongozo ya wataalam afya, asema watakaokaidi atawapeleka mamlaka. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Zamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, 176 wakutwa na corona ndani ya siku moja, vifo vyafikia 29 tangu kuanza kwa wimbi la tatu la uviko 19. Waziri awajia juu viongozi wasiosimamia miongozo ya kuchukua tahadhari. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Serikali yapanga kutoa chanjo asilimia 60. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Majaliwa, tutafikisha huduma ya maji vijiji vyote. Utaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Bweni la wasichana sekondari Kiwangwa la teketea. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Tazamia upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, Chadema yatoka na maazimio, Lissu atoa kauli nzito, atangaza harakati mpya za ndani na nje, polisi yasema kila kitu mahakamani, wapinzani waja juu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Mwigulu aibua kauli tata za vigogo nchini. Za kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Mama Mghwira aacha simanzi. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Shughuli nzito bodi ya korosho. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Maagizo mapya corona ikiua 29. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Shahidi Sabaya aeleza alivyopigwa kuporwa simu. Habari hii yapatikana ndani ya kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Kwa siku leo tuzamia upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, habari iliyopewa kipaumbele, mtajionea nabii aja na mpya, Gomez aachia silaha zote, refa ni yule yule, serikali bila barakoa, baki nyumbani kwako, Manchester United mpya balaa, tupo live kutoka Kigoma, Arteta akata ngebe. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza Online TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shangu Asman, nikutakie asubuhi njema.
Kuna nini magazetini?